Naam, tunawatakia watahiniwa wote heri na fanaka katika mtihani huu. Na kumbuka kuwa matokeo ya mwaka huu yatatangazwa mapema, kwani kuna mitambo ya kusahihisha karatasi zote. Tukisonga mbele ni kuwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC yumo matatani kwa kutoa kandarasi ya bilioni 6.5 kwa kampuni ya Safran kwa njia moja kwa moja katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8 na marudio ya kiti cha urais mwaka 2017. Hii ni baada ya kaimu afisa mkurugenzi wa tume ya IEBC Marjan Hussein kueleza kamati ya bunge la kitaifa kuhusiana na fedha za umma inayoongozwa na mbunge Opiyo Wandayi kuwa Chiloba alitoa kandarasi hizo kwa kampuni ya Safran. Inadaiwa kuwa mabilioni ya pesa huenda yalipotea kufuatia kandarasi tofauti zilizotolewa kwa kampuni mbalimbali katika shughuli za maandalizi ya uchaguzi mkuu nchini mwaka 2016.
Chairman, the commission did not give an approval for direct procurement. It was discussed. It was discussed, as I stated, in various plenary meetings, but there was no decision that we go direct procurement by the.
But it's on record. Me and you and others who are living in this country, that there was a time the chairman issued a statement terminating the KIEMS kit. I don't know whether you can remember, whether your memory serves you well.
State Department is just doing what it is known for. They don't give people anything.
Can I ask us to?
They don't give. Up to now, they have not opened servers. So how will they?